Habari hizo kama nilivyokueleza, naitwa Amina Abubakar. Shirika la tathmini ya chakula duniani IPC yatangaza baa la njaa katika ukanda wa Gaza. Waendesha mashitaka wa Kongo wataka Joseph Kabila kupewa kifungo cha maisha kwa makosa ya uhaini. Na utawala wa kijeshi Guinea wavifungia kwa muda vyama vitatu vya kisiasa. Habari kamili. Gaza. Shirika la kutathmini usalama wa upatikanaji wa chakula duniani IPC limesema mji wa Gaza unakabiliwa na baa kubwa la njaa, huku likionya kuwa hali hiyo inaweza kusambaa kwa kasi katika maeneo hayo iwapo vita havitositishwa. Hali hiyo pia huenda ikawa mbaya zaidi kama misaada ya kiutu haitoruhusiwa kuingia kwa wingi katika ukanda huo ambao ni makazi kwa maelfu ya Wapalestina. Njaa inahofiwa kusambaa katika sehemu za Deir al-Balah na Khan Yunis ifikapo mwishoni mwa mwezi ujao. Fatme ambaye ni mkazi wa Gaza amesema hali huko ni mbaya mno.
أوضاع مأساوية، أوضاع يعني ولا ولا مجاعة الصومال ولا أي
Hali hii ni ya kusikitisha, si kama njaa inayoshuhudiwa nchini Somalia, sio kama janga lolote katika nchi nyingine. Kinachoendelea Gaza ni tofauti.
الصومال ولا أي كارثة في أي بلد زي غزة.
Tangazo la baa la njaa Gaza limekuja baada ya miezi kadhaa ya onyo kutoka kwa makundi ya misaada kwamba hatua ya Israel kuzuia chakula kuingia pamoja na mashambulizi yake ya kijeshi zinasababisha njaa miongoni mwa Wapalestina, hasa watoto. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekanusha ripoti ya IPC akiita ya uongo. Goma. Waendesha mashitaka wa umma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameomba rais wa zamani wa taifa hilo Joseph Kabila kupewa adhabu ya kifo katika kesi inayomkabili ya uhaini. Kabila anashitakiwa bila kuwepo mahakamani kwa makosa hayo na mengine ya uhalifu wa kivita yanayohusishwa na uongozi wake wa takriban miaka 20 katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Kabila aliyeiongoza Kongo kuanzia mwaka 2001 hadi 2019 alifunguliwa mashitaka tangu mwezi Julai yanayojumuisha pia mauaji na ubakaji. Serikali ya Kongo pia imedai kiongozi huyo wa zamani analiunga mkono kundi la M23 linalodhibiti miji miwili muhimu nchini humo ya Goma na Bukavu. Hakuna tarehe rasmi iliyotolewa ya kutoa uamuzi wa mahakama juu ya kesi hiyo. Conakry. Utawala wa kijeshi nchini Guinea umevifungia kwa muda vyama vitatu vya kisiasa kikiwemo kile cha rais wa zamani Alpha Conde kwa miezi 3 kabla ya kampeni ya uchaguzi wa kuandika upya katiba, hii ikiwa ni kulingana na agizo lililoonekana na shirika la habari la AFP hii leo Jumamosi. Hatua hiyo inajiri baada ya vyama vikuu na mashirika ya kiraia katika taifa hilo la Afrika Magharibi kuwa tayari kuandaa maandamano kuanzia Septemba 5 kulaani kile wanachoona kuwa ni unyakuzi wa madaraka unaofanywa na kiongozi wa utawala wa kijeshi Jenerali Mamady Doumbouya. Kura ya maoni kuhusu marekebisho ya katiba itafanyika Septemba 21. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Tokyo. Rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung amewasili nchini Japan kwa mkutano wa kilele unaotarajiwa kusisitiza ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili jirani ya Asia kabla Lee hajakutana na rais wa Marekani Donald Trump mjini Washington siku ya Jumatatu wiki ijayo. Katika ziara yake ya kwanza rasmi Japan, Lee atakutana na waziri mkuu Shigeru Ishiba ofisini mwake mjini Tokyo kujadili kuhusu uhusiano wao wa pamoja ikiwemo ushirikiano wa karibu wa usalama na Marekani chini ya mkataba wa pande tatu uliotiwa saini na watangulizi wao. Mikutano hiyo inafanyika baada ya Korea Kusini na Japan kufikia makubaliano ya kibiashara yaliyowaepusha na ushuru mkubwa uliopangwa na Marekani kwa masharti ya kuwekeza mabilioni ya dola katika miradi mipya nchini humo. Kampala. Timu ya taifa ya kandanda ya Uganda inashuka dimbani leo dhidi ya mabingwa watetezi Senegal katika robo fainali ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN 2024. Uganda Cranes wanaingia katika mechi hiyo wakiwa na matumaini makubwa baada ya kuongoza kundi C na kutinga hatua ya mtoano ya CHAN kwa mara ya kwanza katika historia yao. Uganda wanatarajiwa kumradhi.
Kupewa msukumo na mashabiki wa nyumbani katika dimba la Mandela mjini Kampala, Uganda inalenga kuwa mwenyeji pekee atakayebaki mashindanoni baada ya wenyeji wenza Kenya na Tanzania kuyaaga mashindano hayo hapo jana. Madagaskar na Morocco zilitinga nusu fainali jana, na baadaye leo usiku katika uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar, Sudan na Algeria zitakabiliana kutafuta tiketi ya mwisho ya nusu fainali. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Maoni.
Naam, na mpenzi msikilizaji wangu, tunarekodi maoni haya mbele ya meza duara hivi leo, ikiwa ndio kwanza imetangazwa kwamba Uganda, taifa la Afrika Mashariki hilo, nayo imejiunga kwenye orodha ya kile tunachokiita hapa diplomasia ya madili ya Trump, kwa kukubaliana na matakwa ya Marekani kuwachukua wahamiaji wanaofukuzwa na Washington. Kwenye orodha hiyo zimo tayari Rwanda, Sudan Kusini na Eswatini kwa upande wa Afrika, na pia imo El Salvador kwa upande wa Amerika Kusini. Hapana shaka nyingine pia zinakuja. Tahadhari kidogo hapa, mpenzi msikilizaji, nimetumia msamiati wa neno madili kama utohoaji wa wingi wa neno deal la Kiingereza ambalo labda Kiswahili chake kingelikuwa makubaliano, lakini kwa kuwa makubaliano ina maana nyepesi zaidi panapohusika hasa kile ambacho wachambuzi wanakiona kwamba Trump anakifanya katika diplomasia yake hii tangu arejee madarakani mapema mwaka huu, tunaacha neno madili kama lilivyo libebe uzuri, ubaya na pengine ukatikati wa dhana yenyewe. Madili ya Trump hayana mipaka, yanaranda mote na kote. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesimama kuzipatanisha serikali ya Kinshasa na waasi wa mashariki mwa nchi hiyo M23, lakini akajivunia mikataba ya madini adimu. Alipoingia alitangaza makubaliano ya kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza, lakini siku si nyingi akageukia upande wa Israel kuiunga mkono bila masharti kwenye mashambulizi yake katika ukanda huo. Amezileta pamoja pia Armenia na Azerbaijan. Alitangaza usitishaji mashambuliano baina ya Iran na Israel siku moja baada ya yeye mwenyewe kuiunga mkono Israel kwenye vita hivyo dhidi ya Iran kwa kuamuru jeshi la Marekani kuangusha mabomu dhidi ya vinu vya nyuklia vya Iran. Hivi sasa anaonyesha kuwa yuko mbioni kukamilisha dili la Ukraine na Urusi. Ameanzisha vita vya kibiashara na karibuni kila nchi: China, Umoja wa Ulaya, Mexico, Canada, India, Brazil na orodha inaendelea. Je, yote haya yanasema nini kuhusu shahsia na saikolojia ya Trump mbele ya uso wa ulimwengu? Je, ulimwengu nao unasomekaje? Na hapa ninaposema ulimwengu nakusudia mataifa ambayo yanaingia kwenye madili haya naye. Je, kwa wale ambao hawakubali kuingia kwenye madili wana chaguo gani jingine? Kuyazungumzia hayo na mengineyo, tumewaalika hapa kwa njia ya simu wachambuzi wetu wa kimataifa kutoka Marekani kwenyewe, Dr. Patrick Nhigula kutoka chuo kikuu cha South Carolina, jimbo la Columbia. Tunaungana pia hapa Ujerumani na mhadhiri na mtafiti wa chuo kikuu cha Humboldt, Dr. John Njenga Karugia. Kutoka Uingereza ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Nottingham Trent, Abdurahman Muhamed, na kama kawaida tunaye mchambuzi wetu mashuhuri kwenye eneo la siasa za kilimwengu Mohamed Saleh, ambaye kawaida huwa tunaungana naye akiwa Paris, Ufaransa, ila kwa leo anazungumza nasi akiwa nchini Oman. Naitwa Mohamed Khelef. Karibuni sana waungwana kwenye maoni mbele ya meza duara.
Asante, asante.
Asante, asante sana.
Naam, na tuanzie moja kwa moja Marekani, kwako Dr. Patrick Nigula, hali ikoje ndani ya Marekani kwenyewe? Manake Trump aliingia katika awamu yake ya mwanzo na kile kinachoitwa MAGA campaign, Make America Great Again, au rejesha utukufu wa Marekani. Je, wenyewe wa Marekani wanamuona kiongozi wao ni mtu ambaye anatimiza ndoto wanayoitaka?
Asante sana kwanza kwa kunikaribisha katika kipindi chako tena hiki. Nikirudi moja kwa moja kwenye swali lako na maelezo uliyotoa mwanzo kuhusiana na makubaliano au maadili ambayo anafanya rais huyu wa Marekani. Hii tu inaonyesha ni kwamba ni mabadiliko ya mwenendo wa matumizi niseme tu ya energy kuhusiana na magari mengi sasa hivi hapa Marekani. Ukisafiri sehemu mbalimbali utakuta kwamba kuna mabadiliko ya matumizi ya gas au gasoline ambapo tunaita Marekani hapa, kwenda kwenye matumizi ya betri. Na hili lina linasumbua sana, niseme mashirika au makampuni yanayotengeneza magari sasa hivi yanafanya mabadiliko ya energy transformation. Hii sasa ndio kwa maana ulipogusia mwanzo, Uganda imeingizwa katika madini maalum. Na hii tu inatoa taswira kwa haraka haraka ni kwamba hizi nchi zinazoendelea za Afrika, kwa mfano Uganda, kuna umaskini wa hali ya juu sana, hakuna ajira na kuna mambo mengi ambayo wote tunayaelewa. Kwa hiyo basi utaona ni rahisi sana kwa hizi nchi zinazoendelea, hatujui ni nchi gani itakaofuata katika bara la Afrika kuingizwa katika makubaliano au madili kama ulivyozungumzia kuhusiana na energy transformation katika masuala si tu ya magari bali ya mashine kubwa, zote zinaelekea kwenda kutumia betri badala ya gasoline au gas hapa Marekani.
Kwa hivyo unakusudia kutuambia Dokta hapa kwamba sera ya nje ya Marekani ambayo ni madili tunayoita hapa na sera ya ndani ya Marekani ni nishati zimeunganishwa pamoja wakati mmoja katika utawala wa Trump.
Inawezekana kabisa kwa sababu ya hili taifa la Marekani wakati wa uongozi uliopita ulikuwa umechelewa kidogo katika kuingia katika makubaliano au madili ya madini maalum katika bara la Afrika, na taifa kubwa la Uchina sasa lilikuwa tayari lipo katika maeneo au nchi hizi za katika Afrika ambao tayari wameshapeleka kampuni zao kubwa na ndogo ndogo, na hususan taifa la China ambalo linafanya biashara lenye serikali ya China moja kwa moja, kwamba ambayo tayari ina influence kubwa katika baadhi ya nchi za Afrika wenye haya madini maalum kama ulivyozungumza. Kwa hiyo basi kupeleka wahamiaji haramu katika hizo nchi ulizozigusia katika bara la Afrika, labda tunaweza tukasema tu kwamba zina makubaliano ambayo bado hatujayasikia, labda katika siku za baadaye tunaweza kuja tukaje tukayasikia.
Naam, Dokta, nakushukuru sana kabisa kutuanzia kutufungulia. Wacha tuelekee sasa kwanza kwako Mohamed Saleh, mara hii ukiwa Oman kama unavyosema kawaida, upo Paris, Ufaransa. Diplomasia ya madili ya Trump ambavyo tunaita hapa, unaiangalia kwa jicho gani? La matumaini, la hofu au la kuyapuuzia kwamba si kitu, ni mwenendo tu wa kawaida wa Marekani? Unasemaje Mohamed Saleh?
Mimi kwanza ningependa kusema kwamba haya mambo yanayotokea sasa hivi yanatokana zaidi na kuparaganyika kwa mfumo mzima wa utawala wa dunia, kwamba sasa hivi dunia inaendeshwa bila ya kufuata sheria. Zile taasisi au vyombo ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna mambo yanakwenda kisheria au kwa kufuata misingi ya haki, hivi sasa vyombo vyote hivi vimekuwa havina maana, manake wala havina nguvu. Kila kitu kinategemea, yani tumefika sasa hivi katika hali ya kwamba mwenye nguvu mwache apite, hakuna sheria, hakuna maadili, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo muhimu kubwa la mwanzo kuliona, kuliangalia, kwa sababu tunaona sasa hivi kwa mfano Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liko lakini halina meno manake. Tunaona mahakama za kimataifa maamuzi yake hayaheshimiwi. Kwa hivyo tukiangalia kwamba tayari kwa upande wa kimataifa kuna hali kama hiyo, sasa tukija katika nchi moja moja, kunakuwa hakuna chombo au njia za kuweza kuwajibisha watu. Kwa hivyo katika hali kwa mfano kama hii ya sasa hivi ambapo Marekani ndo walioshika mpini na ni vigumu sana kupata watu wa kumpinga. Kwa hivyo na hizi nchi kama hivyo ulizozitaja ambazo toka nyingine, kwa mfano Uganda, Rwanda, hizi ni nchi ambazo toka mwanzo hata kabla ya Trump kuja zilikuwa ni nchi ambazo zimekuwa na mahusiano ya karibu sana na mahusiano pia ya Sio tu tegemezi, lakini ya yale ya kujipendekeza tuseme, kwa ajili ya kupata manufaa fulani. Kwa hivyo si jambo la kushangaza kuona kwamba leo wamekuwa mbele kukubali kupokea wakimbizi au watu ambao wanafukuzwa kule Marekani kuja huku. Utaona kwamba kwa muda mrefu sasa Marekani ilikuwa imeacha kupigana vita wao wenyewe, yani kutumia askari wao, na wamekuwa wanaendesha vita Afrika kwa kuwatumia askari hao hao wa Kiafrika, wanasema by proxy. Kwa hivyo hali hii si ya kushangaza kuona kama nchi kama hizo za ulizozitaja kwamba zinajipendekeza na ziko tayari kupokea wageni kutoka Marekani ili kumridhisha Bwana Trump. Na kuhusu hali ya mwelekeo wa kisiasa wa Bwana Trump unaosema siasa za madil, ni kwamba tusisahau kwamba huyu ni mfanyabiashara na anajaribu kutaka kuendesha ulimwengu au siasa za Marekani katika mitizamo ya kibiashara, biashara zile za kukubaliana kwamba wele kama wanaongeza bei, kupunguza, inategemea na mtu ambaye yuko katika majadiliano naye katika kufanya biashara hiyo.